Kwa step, yani Simba haijakamilika bado. Simba bado inahitaji muda na wakati. Sisi tunaona dirisha linafungwa, bado timu yetu haikuwa haijasimama. Tumeona katikati hapa zimechini tulizocheza, imeonekana shida ya Simba ni mtu wa kuassist mipira au mfungaji. Kocha akatoa mapendekezo yake kwamba alete mchungaji nani mchezaji. Bahati nzuri mchezaji amekuja juzi jana, na hisi atakuwa na timu. Kwa hiyo timu kama Simba bado iko chini ya uangalizi. Sio timu ambayo tayari unaweza kusema imeimarika. Inaimarika step kwa step. Kwa muda unavyozidi kwenda Simba inazidi kuimarika. Sio kwamba itaimarika kwa mara moja, kwa sababu tuna wachezaji wengi wapya, tuna mwalimu mpya, kuna wachezaji wengine mwalimu lazima waangalie. Lingine ni kwamba mwalimu mwenyewe wachezaji alionao kuna vitu anaweza kavihitaji. Kwa hiyo kufungwa kwa dirisha leo sisi kwetu sio nzuri sana. Tulitamani tupate kama siku zingine kama 15 au 20 ili mpaka dirisha linapokuja kufungwa tuwe na timu ambayo tayari ishasimama.
Na kwa jinsi ambavyo umetazama kikosi chako mpaka sasa, mechi karibia tatu na zaidi zishachezwa na umeziona. Unaona upungufu sana upo upande gani ambapo unatamani ungerekebishwa zaidi kwa haraka sana?
Simba kipindi hiki inahitaji marekebisho sana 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 sehemu ya ushambuliaji au namba 10 tupate mtu kwa assist mipira. Unajua kuna watu wengine wanasema oh, nani afungi Mukwala pamoja na Fred, lakini ni mipira mingapi ambayo ameletewa alafu wakashindwa kuscore kwenye nyavu. Maana yake mtu wa kuassist mipira, mtu wa kutoa assist ndani ya Simba ndio shida kidogo. Na bahati nzuri jamaa anayekuja anaonekana kwamba katika wasifu wake kwamba assist ni nyingi kuliko magoli aliyofunga. Kwa hiyo ataisaidia sana Simba. Simba inahitaji mtu wa kuassist mipira ili wafungaji waweze kufunga. Leo unaweza kumlaumu Mukwala kwamba eti afunga, ameletewa mipira mingapi? Huyo Fred ameletewa mipira mingapi? Huyo Mashaka mipira mingapi imekuja akashindwa kufunga? Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye anakuja kama huyo aliyekuja, huyo Mkameruni ambaye ataleta assist ndani ya klabu ili timu ianze kufanya vizuri zaidi kwenye ligi kuu pamoja na NBC pamoja na CRDB pamoja na shirikisho barani Afrika.
Na mchungaji, wewe unaamini kabisa kwamba huyu anayekuja anaweza akatatua ili tatizo lililopo sasa hivi la umaliziaji?
Ndio, huyu kama atakuwa na uwezo wa kuassist, kwa sababu Mukwala kufunga anajua, lakini inabidi arudi nyuma, Fred inabidi arudi nyuma, waanze kutafuta mipira wapande nayo, ndio shida kubwa ya Simba iliyotokea. Lakini kama atakuja na falsafa zake ya kutoa assist, atatupa matokeo mazuri sana kwa kipindi hiki. Yeah.
Na wanasema kwamba Simba bado haijapata muunganiko. Katika hili la muunganiko, unaona kweli wakipewa muda huo muunganiko utakuwepo au ni labda usajili kwamba wachezaji waliosajiliwa hawako vizuri?
Wachezaji ni wazuri, timu inabidi ipewe wakati. Kila kitu kinahitaji subira. Sasa hivi Simba amecheza mechi 4 tu, mechi 4 si 5. Huwezi ukatoa makosa kusema kwamba Simba ni mbovu, hapana. Mpaka wafike nusu msimu wakicheza mechi 5, 10 mpaka 12 ndio unaweza kujua kwamba hii timu sasa hivi imeimarika au haijaimarika. Tutaanza kuiangalia kuanzia mechi ya Tabora United, mechi ya ligi kuu. Ndio tutaenda kuipima rasmi Simba kwa sababu yale ni mashindano. Pale ndio tutajua Simba na nini. Kwa kipindi hiki ni kipindi ambacho wanacheza kama mabonaza tu. Lakini kuanzia mechi ya Tabora United pale ndio tutajua kwamba timu tunayo au hatuna. Sisi tuna shida mpaka sasa hivi, tuna shida ya kiungo. Kiungo namba 8. Hii ni shida sana kubwa ndani ya Simba. Au tupate namba 10 ambaye yeye atakuwa anatoa assist, mtu wa mwisho kama alivyokuwa Chama. Kwa hiyo kwa ujumla Simba sio mbaya, ni mahitaji madogo madogo tu na timu kuzoeana ili Simba iweze kukliki, iweze kufanya vizuri zaidi katika ligi yetu.
Kwa hiyo tutarajie kwamba katika nusu msimu wa 2024-25 kwamba nyie hamtakuwa sawa kiasi kwamba hata mkikutana KMC kawafunga nyie kwenu haitawasumbua kutokana na mna imani kwamba timu yenu haijakaa sawa.
Wewe hujaona mechi ya Simba na Yanga? Sisi tumefungwa goli moja, lakini Simba wametoka pale wamefurahi. Maana wanaona tayari Simba imeimprove. Wachezaji wapya, kocha mpya, lakini kuna kitu kimeonekana katika mechi ile. Kwa hiyo sisi tutaiangalia zaidi siku ya Jumapili tukapocheza na Tabora United. Ndio kipimo sahihi cha kuipima Simba. Maana yale ni mashindano na ile ni ligi na watu wanatafuta point 3. Pale tutajua kwamba timu yetu iko katika direction gani. Mbaya zaidi ni kwamba wana Simba kipindi hiki kinahitaji utulivu. Kipindi hiki hakihitaji kulumbana au kukosoa wachezaji au kumkosoa kocha. Ni kipindi ambacho kocha inabidi apewe muda, Wachezaji wapewe muda. Kuna wengine uelewa wao unachukua mpaka zaidi labda game 3 4 ili akae katika fomu. Mwingine akishacheza zile mechi mfululizo ndio anaweza akasimama akafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo viongozi pamoja na wachezaji na kocha wetu inabidi wapewe muda, sio kipindi cha kulumbana. Huu umoja uliopo sasa hivi ndio inabidi tuende nao ili Simba iweze kufanya vizuri zaidi.
Na mechi ya juzi wakati mnacheza na Coast, tumeona mmeshinda, lakini baada ya hapo mashabiki waliondoka wakiwa hawana furaha, ikiwa tayari nyie mmecheza na Yanga mmefungwa, lakini mlifurahi. Hiyo mechi ya Coast hamkufurahi. Hii imetokana nini?
Mechi ya Simba pamoja na Yanga ni mechi ambayo tulitumia nguvu kubwa sana. Kama tulitumia nguvu kubwa sana na ugeni tulionao, mechi ya Coast watu bado walikuwa ni wachovu, walihitaji muda wa kupumzika zaidi. Kwa hiyo uchovu nao ulichangia sana, kwa sababu ile mechi ilikuwa na pressure, watu walitumia nguvu kubwa na wachezaji wale ni wapya, kwa hiyo walikuwa wanaambiwa wanacheza timu kubwa, hii timu ukifungwa italeta, yani mambo yalikuwa mengi. Kwa hiyo mechi ya Coast wanakuja kukutana nao wakiwa wako hoi. Kwa hiyo kipimo zaidi ni siku Simba atakapocheza na Tabora, ndio pale tutajua kwamba Simba ni ya design gani, Simba inahitaji nini, Simba kitu gani kifanyike. Pale ndio tutaipima timu yetu kwamba iko katika direction gani kwa kipindi hiki.
Na mchungaji, tumzungumzie Ahmed Ally. Ahmed Ally, wachezaji ambao wamesajiliwa amekuwa akiwapa sifa sana, na hata huyu wa leo ambaye anaingia leo saa 4 usiku, huyu anasema atakuwa ni mashine ya kupatwa kwa jua. Kwako wewe, kwa maneno kama haya yanakupa nguvu gani au yanakupunguza nguvu gani?
Yeye kwa position alionayo, kwa ile nafasi alionayo, ndo kazi zake zile. Kazi ya Ahmed, kazi yake ni kupamba, ndo kazi aliajiriwa pale. Yule sio mchambuzi kwamba amekuja pale achambue mpira. Yeye kazi yake ile kuja kuisemea timu na kuweza kuwafurahisha washabiki. Kwa hiyo yule anaposema timu, mchezaji hata kama yuko vipi lazima aseme ni mzuri, anafaa, huyu bwana atakuwa radi, maji sio atakauka. Yaani ndo kazi yake. Na asipofanya hivyo itaonekana kazi aliyotumwa ndani ya Simba ameshindwa kuitimiza. Msemaji unapokuwa kwenye timu, kuna vitu vinavyosababisha ukanogesha watu wakaikubali timu yako, wakaipenda kwa jinsi unavyoongea. Mbaya zaidi yule mchezaji unayemsifia akaja akakriki, unakuta yule msemaji anapata zaidi sifa kwamba kama alivyosema msemaji wetu, kama alivyosema msemaji. Bahati mbaya wanakuja wengine wanafeli, wengine wanafanikiwa. Kwa hiyo kazi ya mwalimu ya msemaji wa klabu ile ndio kazi yake. Ukimwangalia yule aliyoko Yanga Ally Kamwe ndio kazi zao, ukimwangalia aliyoko Azam ndio kazi zao. Hata sisi kazi yetu ni kusifia timu yetu, maana hatuna timu nyingine zaidi tunaipenda zaidi ya hii Simba. Simba ndio timu yetu, hatuna timu nyingine zaidi. Iwe nzuri, iwe mbovu, sisi tutaisifia, tutaendelea kuiponda. Wachambuzi wana kazi yao. Wachambuzi kazi yao ni kukosoa na timu kama inastahili kushinda wanasema, mchezaji kama ni mbovu wanasema, lakini si washabiki. Kazi yetu ni kusifia tu. Tunaitwa wafia timu. Ndio kazi yetu namba moja, kuweza kusifia timu yetu. Usiposifia timu yako, nani atakuja kusifia timu yako? Kwa hiyo sisi washabiki na msemaji letu ni moja. Sisi sio wachambuzi. Kuna watu ambao ni professional wa kuchambua mipira. Wao kazi yao ndio hiyo, wanajua makosa, wanajua nini. Lakini mimi ukiletea maiki, naendelea kuisifia timu yangu tu mwanzo mwisho.
Lakini mchungaji, kuna baadhi ya mashabiki walisema kwamba Ahmed Ally anatudanganya sana na ikiwezekana tutakuja kumpia kabisa, kwa sababu alituambia sio atakuja umeme utakatika. Sasa hivi amekuja wachezaji wanasema huyu anachukua mpira anaweka wa. Sasa hawajaona hicho kitu kikitokea, labda haiwezi kumgharimu mbele.
Ndio leo nikasema hivi, kuna vitu vingine yani kazi yake anayofanya anaifanya vizuri sana Ahmed Ally. Wakisema wanampiga wanakosea. Yeye ni matarajio yake naye ni mazuri. Sema inakuja inatokea tofauti. Yeye anavyosema Ahmed ndio hivyo hivyo matarajio yake, anategemea wachezaji wafanye vile. Bahati mbaya bahati nzuri wanamwangusha. Hata sisi basi watulaumu washabiki, kwa sababu katika watu ambao wanasifia timu na mimi nasifia sana. Hata kitu ambacho sijakiona nakisifia. Maana ndio timu yangu. Kwa hiyo basi watupige na sisi. Kazi yetu sisi washabiki ni kuisifia timu yetu. Wachambuzi tuachie kazi yao wa kuchambua mpira. Sisi na msemaji kazi yetu ni kusifia timu tu, mwanzo mwisho. Ikija ikikliki sawa, isipokliki sawa. Wewe hujaona tumefungwa na Yanga bado tunasifia timu yetu. Kwa hiyo kazi yetu ndio hiyo. Sisi kazi yetu ni kuendelea kusifia mpaka hapo timu itakapokaa, hata ifanye vizuri, ifanye vibaya, ishuke daraja, ndio timu yetu. Sisi muda wote ni kusifia timu tu. Siku zote anachofanya anafanya kitu sahihi kabisa. Na wale ambao wanambeza Ahmed hao watakuwa sio wana Simba.
Mwana Simba yoyote ni mtu ambaye mwana Simba ninavyowajua mimi wana Simba. Wao hata wakikaa hivi wakiona timu inafanya vibaya, moyoni atanungunika, lakini mbele za watu hawezi kaisema timu yake vibaya. Ukisema sasa unasema nyumba yako vibaya, ndio timu yako uliyoipenda. Kwa hiyo uiseme vibaya, uisemeje, ndio timu yako, una timu nyingine. Kwa hiyo Ahmed kusema vile, sijui inakuja anafunga wa, ndio kazi yake. Na asiache mwanzo mpaka mwisho.
Sasa mchungaji bwana, ili tuambie tuliweke sawa. Shida ni wapi mnakufeli kwa usajili? Maana Ahmed Ally anawasifia kwa kweli, lakini hivi vitu havitokei. Na ukiangalia kama sasa hivi usajili ushafika mwisho kabisa, tayari mnagundua kwamba kuna tatizo na mnabidi mchukue mtu mwingine. Hii tatizo lilipo kwa wale wanaopointi wachezaji, tatizo lipo kwa viongozi.
Hii ilipo hata Ulaya, hii inatokea hata Ulaya, dakika za mwisho kabisa watu wanaamua kubadilisha direction, wanaleta mchezaji mwingine au wanasajili mchezaji mwingine. Hii ni kitu cha kawaida sana katika mpira, kwa sababu wale kuna watu wanaweza kaja kwenye timu yako, mazingira yakawakataa, akashindwa kuperform, lakini alikotoka alikuwa ana perform vizuri. Huo ndo mpira, ndio jinsi ulivyo. Kwa hiyo mchezaji unaweza kumleta hapa, akawa kwake alikuwa perform vizuri, akaja hapa akaclick akafanya vizuri, ama mwingine alikuwa anafanya vizuri huko, ukamleta hapa akashindwa. Mpira ndivyo ulivyo. Hii ni sehemu moja ya mpira. Kwa hiyo Simba kusajili dakika za jioni kabisa ni vitu vya kawaida sana katika mpira. Kama Azizi anaweza akapiga mipira mbali na ikampa faida. Wana mtu kama Pacome ni mtu ambaye anaweza akakota mipira akaingia kwenye box akagawa mipira au akafunga yeye mwenyewe. Wana mtu kama Chama. Chama vile vile ana uwezo wa kupunguza kwenye box na akafunga ama akatoa assist kama juzi aliyompa Mzize. Ndio faida inayokueleza hiyo. Pili, wana mtu mwingine Boka, ambaye vile vile Boka anacheza kama beki lakini kama winga. Alafu winga yake au beki yake haipigi kwa kumimina. Yeye anaingia anatoa V. Nimshuhudia kama mara mbili nimemwangalia. Ni mtu ambaye naye ameingia kwenye mfumo. Alafu na yule bwana Mkenya yule Abuya. Ni mtu ambaye amekuja ambaye ameongezea nguvu tena Yanga Afrika. Alafu kuna mtu mwingine ambaye yeye ukimwacha yeye na goli anakufunga, Dube. Ndio maana nakwambia Yanga wana wachezaji ambao tayari ni mature, tayari wao washatumika, wanajua, washacheza kila bingwa, wamecheza shirikisho, kila bingwa wamecheza. Sasa hawa walioko benchi na wanaocheza, yoyote yule anaweza kukupa matokeo. Ndio maana nakwambia Yanga kwa kipindi hiki kwa Afrika atafanya vizuri. Sisi tunajitafuta. Huyu Mukwala klabu bingwa sidhani kama amewahi kucheza, hajawahi. Na hata kama kacheza hajawahi kufika labda hatua kubwa. Umeona bwana? Ukimwangalia mtu kama Mashaka ndo hayo hayo. Ukimwangalia mtu kama Fredi ndo hao bado hawajamachua. Ukirudi nyuma ukiangalia kina Mutale ndo hao bado. Okejepha wote ukiangalia hao bado ni watu ambao bado wanajitafuta. Ndio maana nakwambia hii Simba inahitaji muda na inahitaji uvumilivu ili waendelee kuijenga timu. Kwa sababu hata Yanga unavyoiona ilijengwa. Yanga ilichukua miaka mitatu. Huyu engineer kwa anaenda Kongo kama anaenda hapo anaenda Kariakoo. Anaenda leo analeta hawa, wanashindwa kuingia kwenye mfumo, anaachana nao. Anaenda mpaka akapata cream. Ile cream aliyokuwa nayo akamkabidhi Nabi. Nabi naye akaenda nayo akaona hapana, kuna upungufu, akaleta wengine. Huyu naye aliyekuja juzi naye akaonyesha maboreko. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa inaboreka siku inavyozidi. Timu haiwezi kuboreka mara moja. Timu inaboreka muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo hata Simba nayo itaboreka muda unavyozidi kwenda. Ndio maana wamecheza mechi ngapi wanasema tuna shida striker. Striker anakuja. Baadaye tena watakwambia kuna shida hivyo hivyo mpaka timu itakapokaa pamoja.
Kwa hiyo mchungaji, wewe unaona mpaka inakuja kufika nusu msimu Simba bado wanaweza kawa wanahitaji kuvunja au wanaweza kaendelea nao au ili
Timu bado itahitaji maboresho. Mwalimu huyu timu bado itaenda, atakwambia tuna shida labda ya kiungo tena. Itaenda atakwambia tuna shida ya beki. Ukiangalia kipa anaye. Huyu kipa huyu nani? Kamara. Anataka tu utulivu tu. Ni kipa mzuri. Kwa hiyo Simba inajengwa. Kwa hiyo mtu ambaye anatoa matarajio makubwa sana ndani ya Simba, huyu ni mtu, sio mtu wa mpira.
Sasa hapo muunganiko utakuja kutimia lini kama wana bado unaona hata nusu msimu za
Ni step kwa step. Ni step. Mechi nne umeona tumeshapata matokeo, striker hamna. Wataenda kesho kutwa kwenye ligi, watacheza, watakwambia tuna shida sehemu fulani. Hivyo hivyo mpaka Yanga sasa hivi ina pengo. Ukiangalia timu yote imeenea. Aliyoko benchi hiyo namba 2 na watu karibu wawili. Hiyo namba 3 na watu wawili. Hiyo kipa na watu karibu watatu. Beki hivyo hivyo. Kwa hiyo alafu yote anayeingia ukimwangalia hawana tofauti. Ndio hii Simba ambaye anaitafuta sasa hivi. Huyu Deborah leo akicheza na Okejepha, akicheza na Mukwala, je, wanaendana? Wanapima hiyo. Hapana. Tumweke Mashaka. Mashaka, yani hivyo hivyo mpaka wapate timu. Leo hii uone Chama ameingia kwenye mfumo kwa sababu tayari ni mzoefu. Anakimbia na mpira akasema nikitanguliza hivi kwa spidi ya huyu Lazima ataikuta. Na kweli akaikuta akafunga goli. Ndio yale nilikuwa nakueleza. Ndio hayo ambayo Simba inabidi yawe na vitu kama vile. Kwamba kuna saa inafikia ipatikane mipira ya mwisho ambayo inatandazwa ile inakutana na mtu yoyote. Umeona kama Yanga Afrika sasa hivi haikutana na timu ambayo ni dhaifu. Nao akasema wapishane Yanga Afrika. Unaweza kufunga hata goli 6. Kwa sababu gani? Kuna watu wanaweza kukaa na mipira wakaiachia wanavyotaka wao, na wakatoka na mipira wakatoa pasi wanavyotaka wao, na wafungaji wapo. Umeona kitu hiyo? Sasa Simba huku nao wanajitafuta wapate timu bora. Leo hii Mukwala yuko mbele. Lakini je, Okejepha anajua kwamba nikitoa pasi Mukwala ataiwahi, au Mutale akitoa pasi Okejepha ataiwahi, au Mashaka ataiwahi, au Freja. Yaani ndio vitu ambavyo inabidi ndani ya Simba vizoeleke. Hasa kuzoeleka kwake sio leo, ni step inachukua muda. Sasa ndio wana Simba hiyo hataki kuisikia hiyo. Ukisema hivyo anakuambia oh, mchungaji naye haeleweki. Mchungaji anaweza kana naye Yanga. Sasa Yanga kitu ambacho ukweli ndio mpira ulivyo. Mpira una shortcut. Mpira lazima ukubali step kwa step ili uweze kwenda. Mpira una shortcut siku zote hamna. Ndio maana nikarudi nyuma nikwambia hivi. Huyu unayemuona engineer Kongo kaenda sana. Hiyo Angola katembea sana. Kuna mwingine analetwa ameshikwa na viti hivi. Yanga wana vituko. Wamebeba kwenye viti mchezaji. Mweupe hivi walikuwa wanamuita.
Nani huyo?
Anatoka Angola.
Yule
Bwana mdogo yule. Kaja hapa, tumemsifia na Yanga wamemsifia, kashindwa kukriki, katoka. Kaja Shabani, katoka. Kaja yule jamaa kwa anakimbia kweli yule, wanaita Kisinda, katoka. Kaja jamaa mmoja kwa na bichwa kubwa hivi wanaita nani? Gwede naye katoka. Kaja jamaa mwingine na bichwa kubwa hivi wanamuita nani? Anaenda na Mungu. Nani yule bwana? Mfupi hivi. Nene nene hivi. Katoka. Yaani wachezaji wengi wengi wanatafuta krimu, wanatafuta krimu, wanatafuta. Sasa hivi Yanga imepata krimu, tap, imetulia.
imekamilika.
Kwa sasa hivi wanaweka maboresho tu. Utasikia tunamtaka yule nani? Chama anakuja pale. Wanajua akija kazi yake ni nini. Mnamtaka nani? Tunamtaka Dube. Dube 2 ya 3 anakufunga. Mnamtaka nani? Ah, kwa kipindi hiki tunamtaka Abuya. Hii kwa kipindi hiki kwa ujana alionao Mzize aingie ndani. Yaani Yanga ndio walipopatia hapo. Sasa huu mwenendo wa Yanga Afrika ambao wameufanya kipindi hiki ni maboresho ambayo yamekuja na timu bora ambayo ni mwana finali wa kombe la shirikisho ambaye kidogo aende nusu finali klabu bingwa Afrika kwa kudhulumiwa goli. Tumejuaje kwamba kadhulumiwa goli? Hata yule rais mwenyewe wa CAF kaulizwa akiwa Zanzibar, bwana vipi, kwamba ile kwa mimi lile goli. Wachezaji wa Kaizer Chiefs wa Mamelodi wanaulizwa, bwana yeye anasema kwa sisi kwa ile pale goli. Sio unaona mpaka hapo? Maana yake kwamba ile goli kukubalika Yanga angeenda nusu. Sasa nusu Yanga kubatwa na National, si ndio Dar es Salaam hapo umeona? Hapa goli moja moja, kule Yanga funga goli moja katoka. Ina maana kwamba National hawezi kuizidi Yanga kihivyo. Kwa sababu Yanga wana timu bora. Kama Yanga wana timu bora kwa mwaka huu na maboresho walioongeza akina Chama ambao ni wazoefu, wakina Abuya ambao ni wazoefu, wakina Dube ambao ni wazoefu. Je, Yanga ilipoishia pale ikaongezewa na haya, je, Yanga inaenda fainali haiendi? Sasa ndio hapo ningezungumza naweza kuleta mtafaruku. Lakini ndio hivyo. Watu wa Simba wao anaisifia Yanga. Sasa tuseme uongo?
Mchungaji, muda hautoshi, ninaomba unisaidie kupanga top 5 ya mwaka 2024 24 25. Kwa maana ya vilabu vitano tu ambavyo vitakuwa vizuri ambavyo vitamaliza msimu vikiwa vitano.
Kama kawaida bila kupepesa macho, Simba bingwa. Umeona bwana? Ya pili Yanga, ya tatu Azam, ya nne Namungo, hii ndio ninavyohisi, ya tano na Coast. Na Singida kati ya hao wawili kuna Singida anaweza kaingia humo. Ndio timu zitakazoenda hizo. Bingwa asipokuwa Yanga, bingwa Simba. Azam simpi nafasi. Sasa Azam mimi nilimpa hii Azam sio na matatizo gani afya yangu? Azam nilipa mategemeo makubwa, usajili wake mkubwa, watu wametoka Colombia, anapigwa 4, yani kama mtoto mdogo kidogo apigwa karibu 7. Yaani mpaka shindwa kuelewa hii, sio shida wana matatizo gani? Simba ambaye wachezaji wake bado hawana uelewano, eti anafunga goli moja. Yeye anafunga goli 4, tena kwa urahisi kweli kweli. Kwa hiyo utakuja kugundua mimi sipagi zamana ya Azam hata siku moja.
Mchungaji, tumalizie. Bwana, kuna swala linaloendelea kwa sasa hivi kwenye klabu ya Simba kuhusiana na mtafaruku wa wachezaji walio kina Awesu Awesu, lakini na baadhi ya wachezaji kama watatu hivi wanne, kwamba TFF wamesema yule mchezaji ni wa KMC na Simba tayari wameshatoa hela. Hii kwako umelipokeaje na inaleta taswira gani katika timu yenu kama Simba ikiwa ni kubwa kabisa hapa Afrika?
Swala bwana, ngoja nikwambie. Safari kumekuwa na shida ya wachezaji karibu wanne: Lawi, Kagoma, Awesu Awesu pamoja na Kagoma, Awesu Awesu, Lawi pamoja na Kijiri. Wachezaji wote wa ndani ambao tumewachukua safari hii pamekuwa na shida. Na hii shida imekuja kwa timu wanakotokea. Timu wanakotokea waga wanashikwa na tamaa. Kwamba leo hii Lawi katakiwa na Simba, ofa imetoka Ulaya. Wanachukua ile tamaa, wanaenda Ulaya. Ulaya na feli, anarudi anakosa timu. Na mimi nawaambia Simba wasimchukue. Hata akosa timu arudi Coast huko huko. Maana katufanyia uhuni. Pili, Awesu Awesu anaonekana Simba shamalizana naye. Simba mpaka anakutambulisha. Simba sio wageni wa usajili. Timu hizi zinakuwa na tamaa, viongozi wao wanakuwa na tamaa. Anaenda Simba na mimi mambo yangu nimalizie hapo hapo. Kijiri hivyo hivyo. Kwa hiyo hao watu wamekuwa na tamaa mpaka Mashaka yule wa Geita. Yaani ni viongozi wanakuwa na tamaa za ajabu. Kwa sababu kaonekana kaenda Simba au kaenda Yanga, na sisi tumalizie shida zetu hapo hapo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba timu za ligi kuu za mwaka huu tamaa ndio imewaponza. Lakini hakuna makosa yaliyofanywa na Simba. Ndio maana unakuta mwisho wa siku lazima Simba anashinda.
Sasa mbona wamepewa onyo na TFF kwamba Simba?
TFF kitendo cha kuwapa onyo nani huyu hawa Simba. Hawajasikiliza Simba nao wanasemeje? Wamesikiliza simu moja ile shauri iliyopelekwa kule. Yaani TFF wamesikiliza shauri iliyotoka KMC kwenda kule. Lakini upande wa pili shauri lao hatujawasikia na wao. Kwa hiyo wale wametoa hukumu upande huu mmoja. Wangewasikiliza na Simba, je, Simba ni kweli? Na wangetoa sababu zao.
Sasa mchungaji huyu Awesu kashaingia katika mfumo tayari wa yule kocha. Na pia jina lishapelekwa kule mbele kwamba yeye ni mchezaji halali wa Simba. Je, Simba mpo tayari kutoa hiyo milioni 200 ambayo wamehitaji wale, na unaona ana thamani ya kuchukua kwa milioni 200?
Kwanza sio kwamba viongozi wetu wanatamani. Unaweza kushangaa swala lishaisha hata leo. Si mwongozo jana, leo si ndio mwisho. Unaweza kushangaa wameongea leo ishaisha. Wale si wengine wanataka tu mmalizane tu kidesign. Ndio mimi nawajua viongozi wetu. Yaani ndio hao hao wanataka tuzungumze. Yaani inawezekana kuna mmoja tu hapo labda naye kwenye mazungumzo hakuwepo. Unajua maana ya mazungumzo. Inawezekana kwenye mazungumzo hakuwepo. Watatu wa mazungumzo alikuwepo hakuwepo. Kakazia. Mkishamuona yule basi maisha. Mbona atacheza Simba? Atacheza Simba. Na inawezekana swali limeisha jana au leo. Simba na Yanga vitu vidogo sana hivyo. Mchezaji anatoka Kameruni anakuja hapo, sembuse wa KMC hapo. Hamna kitu.
Ligi kuu inaanza kesho, tutaje nini?
Tutaona mabadiliko makubwa sana. Timu zitafanya vizuri sana. Alafu maana timu zimesajili mno. Hakuna timu ambayo haijasajili. Ukienda Mashujaa imesajili, Namungo imesajili, ukienda Singida imesajili, ukienda nani hawa Makosti wamesajili. Kwa hiyo ligi itakuwa tamu sana mwaka huu. Timu itakuwa nzuri. Mtu atafungwa kwa ubora. Kama utakuwa una ubora utafungwa, mwenye ubora atashinda. Ndio itakapotokea.
Mchungaji, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Amen.